Karibu tena leo Mkulima Smart Initiatives. Tunayo furaha kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Leo tutaenda kuzungumzia kwa ufupi ujenzi wa banda bora la ng'ombe wa maziwa. Ni kwa nini basi tuzungumzie ujenzi bora wa banda la ng'ombe wa maziwa? Kwa wafugaji wengi nchini Tanzania tumezoea kufuga kienyeji, lakini hii imedhibitika pasipokuwa na shaka. Ukifuga kienyeji matokeo yake yanakuwa ni kidogo. Ng'ombe wa maziwa atatoa maziwa kidogo, maana atashinda kutwa nzima akitembea kujitafutia chakula, huko atapata uchovu na kuna uwezekano mkubwa akapata magonjwa. Lakini ili kuongeza tija na kulinda mazingira yetu, ni vizuri tukafuga ng'ombe wetu wakae nyumbani, yaani zero grazing. Banda lazima liwe lina sehemu kuu kama nne hivi. Sehemu ya kwanza, lazima banda liwe lina sehemu ya kulala. Sehemu ya pili, banda liwe na sehemu ya ng'ombe kufanya mazoezi. Sehemu ya tatu, banda lazima liwe na sehemu ya kulia chakula na sehemu ya kunywea maji. Hizi ndizo sehemu muhimu kabisa za banda bora. Banda lazima ligawanywe kulingana na umri wa ng'ombe au aina ya ng'ombe. Banda lazima liwe lina sehemu ya ng'ombe wanaokamuliwa, sehemu ya ng'ombe ambao wana mimba, ni vizuri ikiwezekana wasichanganywe. Sehemu ya kuweka ndama, ndama ni vizuri wasichanganywe na ng'ombe wakubwa. Pia sehemu ya kuweka madume ni vizuri ikawa pia imejitenga. Banda lazima liwe lina sehemu ya kukamulia ng'ombe, milking parlor, na pia banda lazima liwe lina sehemu maalum ya kutunzia ng'ombe wagonjwa. Sifa ya sehemu ya kwanza ya banda ambayo ni sakafu. Hakikisha sakafu inakuwa na mfumo mzuri wa mifereji kwa ajili ya kuruhusu maji na mikojo kupita kwa urahisi, hivyo kuweka mifugo katika hali nzuri. Sakafu inaweza kuwa imetengenezwa kwa saruji, tofali au mawe na hata pengine kwa moram. Zingatia kuwa sakafu haitelezi. Sakafu iwe na muinuko kidogo kurahisisha kutoa samadi, mikojo na uchafu mwingine ili sakafu iwe kavu muda wote. Ng'ombe kwenye banda lenye unyevu watapata homa ya mapafu, kuoza miguu, ugonjwa wa chuchu au kiwele. Sakafu lazima iwe huru, viroboto, kupe, chawa na mchwa wasiweze kuishi kwa urahisi. Pia ukiweza, sakafu unaweza ukaiwekea mikeka, yaani kaumati. Mikeka hii ni mizuri maana ng'ombe watalala usingizi mnono na watakuwa na afya njema. Kwa hiyo watakuongezea uzalishaji wa maziwa kwa 30%. Sehemu nyingine ya banda letu ni kuta. Lazima kuta za banda zijengwe zikiwa imara ili kuzuia wezi, kuzuia wanyama wakali na vitu vingine vya hatari. Kwa mfano, sehemu za joto kama Pwani, Dar es Salaam na mikoa kama hiyo, ni vizuri sehemu kubwa za kuta ziwe wazi ili hewa iingie kwa urahisi. Pia sehemu hizo ni vizuri kuweka feni, kuweka mziki na kuweka vitu vingine vya burudani kama hivyo ili kupunguza shinikizo la joto na hali mbaya ili ng'ombe aweze kuzalisha maziwa. Sehemu za baridi kama Arusha, Kilimanjaro na Mbeya ni vizuri sehemu kubwa ya banda iwe imefunga kuta. Ukijenga tofali ni vizuri kuta nyingi ziwe zimefunga, lakini ziwe kuna sehemu ya madirisha ya kupitisha hewa safi na kutoa hewa chafu nje. Kwa hiyo ujenzi wa hizi kuta inatofautiana na kipato cha mfugaji. Mwingine anaweza akapenda kutumia chuma, mwingine akatumia tofali, mwingine akatumia aluminium. Kwa hiyo itatofautiana mtu na mtu, na ndipo gharama za kujenga banda, structure inaweza ikawa ni ile ile, lakini gharama zikatofautiana kulingana na vifaa vilivyotumika. Pia banda liwe na madirisha na yawe makubwa kuweza kuruhusu hewa, mwanga wa kutosha kuingia ndani ya banda. Sehemu nyingine ya banda letu ni paa. Ni vyema kukawa na paa kwa ajili ya kulinda mifugo yetu dhidi ya upepo, mvua pamoja na jua kali. Hakikisha paa linakuwa juu ili kuipa uhuru mifugo yako kutembea ndani ya banda bila tatizo lolote. Hakikisha mteremko wa paa hauwezi kuathiri sehemu ya mifugo kupumzika na sehemu ya lishe, hasa kuruhusu maji kuingia katika sehemu hizo. Kwa hiyo hilo paa lisiwe linavujisha maji kuingiza kwenye banda. Sehemu nyingine ya banda ni kuwa na shimo maalum kwa ajili ya kuhifadhi uchafu unaotoka bandani. Hilo shimo ni vizuri likawa limejengwa vizuri, maana ile samadi na kinyesi na maji yaliyoko mle yanaweza yakatumika kuzalisha umeme. Yaani tukajenga biogas plant kwa ajili ya kutupatia umeme utakaotumika hapo shambani kuwasha taa, kuwasha feni na pia kuendesha vifaa mbalimbali vya mziki ambavyo vitasaidia katika uzalishaji wa maziwa na kuwapa ng'ombe wetu hali nzuri ya afya na kupunguza msongo. Utunzaji wa banda letu. Hakikisha banda lisafishwe kila asubuhi. Banda lipigwe dawa kila baada ya siku 7 kutumia Cupacide kutoka Coopers au Ultracide kutoka Ultravets. Safisha na weka viuatilifu kwenye sakafu kila siku. Hii itazuia kuoza kwa kwato na nyayo na ng'ombe wetu watakuwa na afya njema. Mwisho, banda lijengwe sehemu yenye usalama inayofikika kwa urahisi, sehemu ya mwinuko kuzuia mafuriko, pia kuwekwe miundombinu ya ulinzi kama fensi, ikiwezekana CCTV kamera, na kuwepo na mlinzi atakayehakikisha usalama wa mradi wetu. Pia zuia watu wasiohusika kutembelea shambani, maana watu wao wanaweza wakafanya mbinu ili mifugo yetu iweze kupata madhara kama kuibiwa. Asanteni sana. Na mkitaka kudizainiwa mabanda, michoro na ushauri mbalimbali, basi tupigie simu Mkulima Smart Initiatives, tutakusaidia.
Kwa kuendelea kupata vipindi mbalimbali vya mafunzo na elimu na taarifa mbalimbali za kilimo na mifugo, usiache ku subscribe, ku comment, ku share, ku like na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kujifunza. Karibu sana Mkulima Smart Initiatives Company Limited, Dodoma. Asante.